Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy, na leo tuna topic inasema hivi kwamba usimruhusu house girl kufanya haya matano, la sivyo utampoteza mume wako. Inawezekana ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, upo kwenye mahusiano na una mume wako, lakini pia una house girl, na house girl wako ameshakuwa kweli, amesha balehe, na ukimwangalia ni kweli ni mtu amekomaa na anayajua mapenzi. Sasa nataka nikupe angalizo kwamba ukiwa na house girl ambaye ameshakuwa, usimruhusu afanye haya, na kama ikiwezekana basi chukua yule ambaye bado ni mdogo, ambaye hajajua mapenzi ni nini. Tofauti na hapo, kumpoteza mume wako, mpenzi wako ni kitu cha kawaida. Leo lazima ujue kwamba wanaume tofauti na wanawake. Wanaume ni rahisi sana kushawishika kwa kuangalia kwa macho, tofauti na mwanaume na mwanamke ambaye mpaka avutiwe na kitu, mpaka amshe hisia fulani. Sasa leo nataka ukiona house girl wako anafanya haya, basi nakupa uhakika sio muda mrefu tu utampoteza mume wako. Ndio maana nakushauri sasa, haya mambo matano usimruhusu house girl afanye. Kitu cha kwanza, kutandika kitanda chako. Hichi ni kitu ambacho kihalisia unaweza ukione cha kawaida, si house girl tu amefua nguo, aweke, atandike kitanda, it's okay. Lakini akiwa anafanya hivyo, yani jua kwamba kwa upande wa mume ataanza kuona kwamba kumbe huyu anao uwezo wa kufanya kitu bora cha thamani zaidi ya huyu. Kwa hiyo inafikia hatua anaanza kudetermine na kujaji na kuvutiwa na yule mwingine, kwa sababu sana kuwa na uhitaji naye, sana kuwa ni mtu ambaye yuko mbali, hajawahi kushiriki naye tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume ni rahisi sana kuvutiwa na mtu ambaye hajawahi kushiriki naye au ambaye hajazoea naye. Kwa kama ni mwanamke ambaye unajizoeza zoeza sana kwa mume wako, kila wakati utake uwe naye sio nini, yani hiyo inapunguza ile hamasa. Kwa utaweza ushangae sasa anamchukua yule house girl, anaanza kushiriki naye na hadi mwenyewe unaanza kushangaa. Lakini kitu cha pili ni kufua nguo za ndani za mume wako au mpenzi wako. Lazima uwe serious kidogo. Hilo ni jukumu lako kama mwanamke. Ila ukiwa unaruhusu house girl, kama akishaona nguo za ndani unategemea nini? Sasa ameshaona kila kitu. Kwa hiyo ndio maana sasa yule mwanaume ataanza kuona kama ameshaonekana, kwa hiyo haina shida, atamuona ni mtu ambaye sasa anaanza kuvutiwa naye taratibu. Kwa hiyo ndio maana vitu vingine lazima uwe makini kama mama au kama mwanamke ndani ya mahusiano. Lakini cha tatu ni house girl kumtengea maji bafuni mume wako au mpenzi wako. Hicho ni kitu ambacho lazima uwe makini nacho. Kumtengea maji bafuni yani ni ishara ya mahaba, kwamba sasa atatoa mahaba kwako, atayahamishia kule, kwa sababu yani atahisi kwamba, kwa sababu kitu chochote kinachohusiana na mwili na hisia, lakini pia na mfumo wa viungo vya mwanaume huwa kina sensitive, ni sensitive sana, hususan anapokuwa ametokea mtu ambaye ni tofauti na yule aliyemzoea. Kwa hiyo ukiwa unamtengenezea mazingira ya hivyo, usije ukashangaa amempelekea maji, anamvuta bila kukujali kama upo, na wanashiriki tendo na yanakuwa ni mazoea. Kwa the end of the day utajikuta sasa anambadilisha, anambebesha jukumu la kuwa mwanamke. Na hapo hapo utaweza ushangae ishara kwamba oh, mara unashangaa house girl ameanza kuwa na kiburi kwako, anaanza kudharau, anaanza kutukana. Na ukiangalia ukimshtakia kwa mume wako, unashangaa mume wako tena ndo anakukandia au mpenzi wako anakukandia. Kwa lazima uwe makini. Lakini kitu cha nne ni kuruhusu house girl ampakulie chakula mume wako na amtengee mezani. Hichi ni kitu ambacho unakiona cha kawaida, si yeye si ana nini, anapakua, anafanyaje, au kila wakati yeye ndo apike chakula afanyije. Kwa hiyo yani vitu vingine, ndio maana kwenye maisha ya mahaba, maisha ya mapenzi, mwanaume ni rahisi sana kushawishika na kutekwa na kitu kidogo. Muda mwingine lazima uwe tayari kumlinda kwa kutomtengenezea mazingira ya kuleta mtu wa kumshawishi ndani ya nyumba na kufanya kila kitu ambacho kitazidi kumtengeneza mindset ya kuona kwamba kumbe house girl ni bora kuliko hata mke wangu, ni bora kuliko, kwa sababu utashangaa yeye ndo anafua, yeye ndo anapika, anatandika kitanda, anamwandalia maji, anamchemshia. Na ukiangalia vibaya anamwandalia taulo, anampelekea bafuni, sabuni anampelekea. Sasa haya ni mambo Ina maana hizo zote ni kazi za mke. Sasa akiwa anazifanya yeye, ina maana wewe utabadilika, wewe ndo utakuwa ni house girl, alafu yeye ndo atachukua role ya mke kwenye mahusiano. Kwa hiyo lazima uwe makini. Lakini cha tano na cha mwisho, unashangaa kwamba kila wakati wewe umekuwa ukitoka alafu unamwacha house girl na mume wako amebaki tu nyumbani. Hiyo ni riski kubwa sana. Kama ni house girl ambaye ameshakuwa, ameshabarehe, ina maana ni rahisi sana kwa mwanaume kusisimka tu akiwa anamuona, sababu msisimko wa mwanaume wenyewe upo kwenye macho, tofauti na mwanamke. Sasa kupitia kuwa anamuona au anamtuma hichi, anamtuma hichi, anamwambia okota hichi, unashangaa anatengeneza mazingira ya kumtengenezea ushawishi. Atamlazimisha vitu, atafanya kila mbinu, na mwingine ataanza kumchanganya kwa maneno au kwa zawadi au kwa pesa au kwa vitu ambavyo utakuta hata kama mume wako alikuwa ni mwaminifu kwenye mahusiano, unaweza ushangae anaanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya ule uhuru anaobaki nao. Na unakuta sasa mwanaume yuko hivi kwamba akikaa kwa muda mrefu na mtu ambaye hajawahi kuzungumza naye, hajawahi kushiriki naye, anaanza kuamsha zile hisia za kimapenzi juu yake. Kwa hiyo unaweza ushangae unapoteza mume huku unamwona kwa sababu ya house girl. Ndio maana kwenye maisha yako ya mahusiano, empendelea usipendelee sana kuwa na house girl. Usipendelee sana. Na hata kama yupo basi tafuta yule ambaye bado ni mdogo, ambaye hajajua mambo ya mapenzi. Na ukiona ameshaanza kuyajua mapenzi, si beta muondoe, kwa sababu utaacha kovu ambalo litakuja litese maisha yako. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. Nataka mahusiano yako yasiwe na vikwazo. Upendane na mpenzi wako, mfurahie kuliko kitu cha kibaya kije kiharibu mahusiano yako. Naitwa Kocha Johannes. I love you. See you on the next lesson.